Wapo nyuma yake.
Iliyokuwapo nyuma yake.
Mstari wa 11.
Aha.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee
Ibrahimu na Sara, Biblia inasema walikuwa wazee
na umri wao mkubwa,
na umri wao mkubwa.
na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake
Sara akacheka moyoni mwake akisema, iwapo mimi ni mkongwe
akisema, iwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
nitapata furaha na bwana wangu ni mzee.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema,
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema,
mimi kweli nitazaa mwana
mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee?
nami ni mzee? Mstari wa 14.
Aha.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Anauliza, lipo neno gani gumu la kumshinda Bwana?
Kwa muhula wake nitakurudia
Kwa muhula wake nitakurudia
wakati huu huu mwakani,
wakati huu mwakani,
na Sara atapata mwana wa kiume.
na Sara atapata mwana wa kiume.
15.
Aha.
Sara akakana
Sara akakataa, ndio akasema sijacheka, maana aliyaogopa maneno.
akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Naye akasema sivyo, umecheka.
Mstari wa 16.
Aha.
Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Aha.
Ibrahimu akaenda pamoja nao akawasindikiza.
Ibrahimu akawasindikiza akaenda pamoja nao.
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nifanyalo?
Bwana akanena, je, nimfiche jambo hili nilifanyalo?
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu
Na wakati Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, katika yeye na mataifa yote
hodari, katika yeye mataifa yote watabarikiwa. Mstari wa 19.
hatukiishia
Kwa maana nimemjua ya kwamba
hatukiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Umesikiliza neno? Biblia inatuambia Ibrahimu alipokea malaika, akampokea Bwana nyumbani kwake, akala akanywa. Walipomaliza kula na umri wao ulikuwa umeenda, wamemaliza kula. Ndio maana nawaambiaga ukikaribisha mtumishi wa Mungu, wewe mkarimie kwanza maziwa mgando, kuku kidali, mayai yale ya kizuri yasiyo ya chotara, soda ya baridi. Usikie anapoanza kumwaga neno, ananena kwa lugha. Mkaribishe na michembe tuone. Biblia inasema aliwapokea akawakaribisha, na alipomaliza kuwakaribisha malangoni kwake, wakala wakanywa. Walipomaliza kushiba, wanataka kuondoka, akasema, yuko wapi Sara mke wako? Amen. Wakamwambia, sikiliza, majira na nyakati kama hizi Sara atapata mtoto. Maana yake Sara aliposikia, ndio maana nakwambia somo linasema Bwana amenipa kicheko, adui zangu wanafanya nini? Sara akacheka. Maana yake alicheka si kwa furaha, alicheka kwa kumaanisha lile jambo alilosikia haliwezekani. Biblia inasema alikuwa amekoma kwenye desturi ya nini? Hivi kwa mtu aliyekoma kwenye desturi anaweza kuzaa? Amen. Sara akajiuliza, mimi ni mzee, nimekoma kwenye desturi ya wamama, hicho kizazi kilichojikunja kitajikunjua lini? Amen. Amen.
Amen.
Lakini Mungu akamwambia liko jambo la kumshinda Mungu. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu. Amen. Amen. Sikiliza, chunga, chunga maneno, chunga ulimi wako. Ewe mtu wa Mungu, yatunze maneno ya kinywa chako, yatakusaidia baadaye.